Watu wa Kisii, mnasema tujenge hii taifa. Sikizeni my friends, sisi wote ni viongozi, si namna hiyo? Na kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Si tuko na majamaa hapa wanajaribu kushindana na mimi. Mwingine alikuwa deputy president, mwingine akakuwa deputy president, mwingine akakuwa sijui nini, ati wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaulize, kwa hawa jamaa wote, kuna mtu amejenga soko hapa? Kuna mtu amejenga barabara hapa? Kuna mtu ameweka stima mahali popote? Hata kanisa wamejenga? Si hawa watu wako chini sana? Nyinyi mkipima hapo, kwa hiyo wanaume, kuna mmoja ako size yangu kwa hiyo watu? Kuna watu size yangu kwa hiyo group? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Watu wa Nyakoe, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Mjumbe mnamchagua, gavana mnamchagua, senator mnamchagua, si rais mnamchagua? Mimi nawauliza, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama vitimbi? Ni kazi ama matusi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Mimi hapa Kisii, kama ni kanisa, mimi nimejenga. Kama ni shule, mimi nimejenga. Kama ni soko, mimi nimejenga. Kama ni barabara, mimi nimejenga. Kama ni stima, mimi nimeweka. Ni kweli ama si kweli? Na mimi naweza kuja kutambua kusema hii nimefanya. Wao wamekuwa uongozi miaka hiyo yote. Tushindane kwa kazi ambayo tumefanyia wananchi. Wacheni fitina, wawache siasa ya bure, wawache chuki, wawache ukabila, wawache hiyo mambo wanafanya. Hawa wananchi wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana.